Wanahabari wengi wamekuwa na maswali ya kukwaza na kukatisha tamaa.
Ukiendelea kufanya media tour hivi, sidhani kama utapokelewa vizuri. Kwa hiyo so far
Maliza interview, mwite kama mdogo wako pembeni, mshauri kwamba dogo, the way you answered my question sikupenda.
Dogo Paten inajulikana kwamba yuko kidato cha nne. Sawa, tunajua ni mwanafunzi na wengi wanajua kwamba ni mwanafunzi. So swali lililoulizwa ni kwamba unaendeleaje na masomo yako, unaionaje masomo yako, unaionaje future ya masomo yako? Means kwamba mashabiki wanaomfuatilia wanahitaji kujua zaidi kuhusu yeye na kuhusu masomo yake. Sasa kama umekwisha jua kwamba yuko kidato cha nne, vipi wasijue kuhusu mwenendo wa masomo yake? Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Mega Media Tanzania? Siku ya jana, moja kati ya stories ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu swala zima la Paten, ambapo alionekana akipata mtafaruku kidogo na watangazaji kutoka kwenye kituo kimoja cha redio kikubwa sana hapa Bongo. By the way, siku ya leo asubuhi nimeliongelea swala hili kwa kina sana na watu wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti, lakini siku ya leo nikaona bana, ngoja maoni yasiwe machache sana, tuweze kuongea na watu wengine ambao wana mtazamo pengine kuhusu swala hili hapa. Je, wamelichukuliaje? Nani ana makosa? Je, ni Dogo Paten ana makosa au ni watangazaji wa kile kituo cha redio ndio ambao wana makosa? Brother bana, habari yako?
Salama, habari yako?
Niko poa, uko poa?
Niko fresh.
Bana, wanakutambua kama nani?
Ananiita Innocent Moshi.
Maarufu kama Moshi.
Moshi, Moshi.
Bwana Moshi, bila shaka stori za Dogo Paten na watangazaji kwenye kituo cha redio bila shaka umezisikia. Na bila shaka maoni pia umeyasikia na umeyaona.
Nimeona, nimefuatilia kutoka jana I think. Nimefuatilia fuatilia, lakini kuna vitu baadhi nimevipata kutokana na ile interview yao.
By the way, wengi walikuwa na maoni tofauti tofauti. Wengine wanasema kwamba Dogo Paten ana makosa, kwamba ana kiburi. Wengine wanasema kwamba watangazaji pia wana makosa, like wanamshout sana. Kwa upande wako wewe, na kwa IQ yako unaposema una IQ by the way, unadhani nani ana makosa? Dogo Paten ndo ambaye ana makosa au watangazaji ndo ambao wana makosa?
Moja kwa moja wale watangazaji wana makosa.
Makosa gani?
Wale watangazaji siku ya jana wameonyesha hisia zaidi katika mahojiano yao kuliko professionalism yao. Unajua kama mwandishi wa habari hutakiwi kuonyesha hisia zaidi kuliko kile ambacho unakifanyia kazi. Nadhani unanielewa. Jana kuna swali wamemuuliza Paten, ni la maswala, kulikuwa kuna maswali mawili actually. Swali la kwanza lilikuwa ni ombi kumpigia Zuchu na Paten hakukubali kumpigia simu Zuchu kwa sababu Zuchu ni mtu mkubwa, afu pengine angeweza kuona sisi nimempandisha huyu dogo janja, alafu mbona kama analeta meyusho kuja kuniharibia na kuja kutumia jina langu vibaya, yes, some stuff like that.
Lakini swali ambalo walimuuliza ambalo lilileta mtafaruku sio swali la kumpigia Zuchu tu, hapana, lakini kuna swali la ambao walimuuliza kuhusu swala la shule, kwamba mwenendo wake wa elimu darasani, masomo yake yanaendaje. Alikataa kujibu. Wewe unadhani kwamba yuko sahihi kukataa kujibu swali la shule na wakati yeye bado ni mwanafunzi na watu wanamjua kama ni mwanafunzi?
Ukiangalia vizuri ile interview, yule bibie yule dada yule anaonekana kuna kauli anaiongea, ah, hapa kweli leo kazi tunayo. Maanake swali la kwanza ndo lililo kwanza, ishu ya yeye kuto kujibia jambo la kumpigia Zuchu. Ishu ya pili ni ishu ya Dogo Paten kuhusu kusoma. He was very specific kwamba sihitaji kuongelea hili swala hapa. Napenda kuchukulia umuhimu zaidi katika interviews anazofanya Chidi Benz. Ushawahi kuzifuatilia?
Yes.
Chidi Benz, the way unamuuliza, the way anakujibu. Swali ambayo hajisikii kukujibu, hata kujibu. Na kuna interview moja alimwambia mtangazaji, naona mic yako hivyo kama Fanta.
Si ndio?
Ila ni yako mbona kama Fanta unanitamanisha na kiu. Si kiu.
Naitamani.
Sure.
Out of the question aliyoulizwa Chidi Benz. Kwa hiyo wewe kama mwandishi wa habari, mtu kashakwambia swala hili sitamani kuliongelea. Actually siku ya jana Dogo alienda kutambulisha nyimbo yake. Kwa mimi, kwa upande wangu, nahisi wangekuwa wapo sahihi zaidi kama wangefocus zaidi kwenye kile kitu alichoenda kukifata kuliko mambo walioenda kuvuruga interview. Alafu at the end, sawa kakataa kukuuliza, mpromote, muonyeshe moyo, kwa sababu Dogo ndo upcoming artist anakuja anachipukia sasa hivi, natakiwa umuonyeshe moyo. Baadaye unakuja kumwambia tutazima show, unaonyesha kwamba wewe ni mkubwa zaidi yake, unamtishia, unamwambia sio hana Christmas nne Tano, I think tano nne.
Tano.
Paten mimi nimeanza kumsikia kile kipindi anapromotiwa na Zuchu, nikaenda kumfuatilia, nikatrace nyuma kidogo.
Nikaja nikagundua na nyimbo sio imetoka 2016 huko.
Lakini si kabla hajaja mjini.
Nisikize,
Alikuwa ameanza usanii lakini alikuwa bado hajaja mjini. Maana Christmas zinazungumziwa ni kwamba ya mwaka jana na zinaendelea. Hakuja mjini, hakuwepo mjini.
Yawezekana mimi na wewe tulikuwa hatumjui Pateni, lakini kuna maelfu ya watu walikuwa wanamjua Pateni. Si umenisoma?
Hapana, lakini nasema kwamba muziki alianza muda mrefu tangu yuko mtoto sana. Lakini kuja mjini, yani kuibuka, kuingia kwenye soko rasmi la muziki, amekuja sio muda kwamba hata Krismasi 5, 4, 3, 2 hazijafika.
Ngoja nikuulize swali. Diamond Platnumz amesoma hajasoma?
Hajasoma.
Wamewahi kumuuliza education background yake?
Bwana tunajua bro.
Nakuuliza kwenye interview, ushai kusikia Diamond amekataa swali wakaendelea kuliminya kuendelea kuliuliza?
Hapana.
Maanake wameuchukua udogo wa Dogo Paten wamemuundergrade kwa kumshauri yule Bigi na yule mwenzie alikuwa amevaa kilemba hivi, wajifunze jinsi ya kuinterview watu, wasitumie personal emotions, hisia binafsi kumundergrade mtu. Hata kama mtu kakosea, maliza interview, kwa sababu mpo kwenye chombo kikubwa na kinaaminika na baadhi ya watu, japokuwa mimi nilikuwa siwafahamu na wala nilikuwa sikifahamu, kwa sababu kinaaminika na baadhi ya watu. Maliza interview, mwite kama mdogo wako pembeni, mshauri kwamba dogo, the way you answered my question sikupenda.
Lakini mwisho naomba nikukate kidogo hapo. Dogo Paten inajulikana kwamba yuko kidato cha nne. Sawa, tunajua ni mwanafunzi na wengi wanajua kwamba ni mwanafunzi. So swali lililoulizwa ni kwamba unaendeleaje na masomo yako, unaionaje masomo yako, unaionaje future ya masomo yako? Means kwamba mashabiki wanaomfuatilia wanahitaji kujua zaidi kuhusu yeye na kuhusu masomo yake. Sasa kama umekwisha jua kwamba yuko kidato cha nne, vipi wasijue kuhusu mwenendo wa masomo yake? Kwa nini alikataa kujibu unadhani?
Swali lako zuri sana. Pateni aliulizwa hilo swali tena, umenikumbusha, akasema Mungu ndo anafanyaje, anajua, kwa sababu what's your expectation, unategemea nini mbele?
Anajua.
Pengine dogo hajaona future. Kwa hiyo akisema kwamba sina future na masomo, maanake awakatishe tamaa wanaomfuatilia.
Sasa kwa nini aseme hajaona future?
Adogo akasema Mungu ndo anajua, hajakataa moja kwa moja kwamba sina future na masomo, lakini Mungu ndo anajua. Sasa kwa nini umjaji mtu kama huyo? Ameshakwambia Mungu ndo anajua, maanake yeye mwenyewe ajua anachokifanya, ajua anachokitarajia mbele, afu wewe baadaye unakuja kumprovoke. Bado mdogo, is still young, anahitaji kumotivatiwa. Wao kama media ilitakiwa waonyeshe ukubwa wao. Sasa at least una twist maswali, unaenda mbali maeneo tofauti tofauti.
Lakini Paten sio wa kwanza kuulizwa kuhusu maisha nje ya muziki. Ni kweli ya Paten alienda pale kwenye kile kituo cha redio kwa ajili ya kupromote nyimbo, kwa ajili ya kupromote kazi yake ambayo ameitoa soon. So ina maana inaanza kwanza interview, maswali ya kawaida ya kimaisha, na then wanafuata wanapromote nyimbo kama nyimbo maybe wataipiga au wataipresent pale pale, unajua. Sasa kwa nini asijibu maswali ya kimaisha? Unadhani kwamba swali hili sahihi wale limekaa poa sana hiyo swali?
Sio kila swali unaoliweza kulisikia ni lazima ulijibu. Ndio maana kuna mwanzoni nimekuelekeza kasikilize interview za Chidi Benz jinsi anavyojibu maswali kwenye interview za wanahabari mbalimbali. Wanahabari wengi wamekuwa na maswali ya kukwaza na kukatisha tamaa.
Lakini pia inasemekana achana na jana, lakini pia Paten asili yake inaonekana na kiburi. Vipi kuhusu hilo?
Wewe unaishi na Paten.
Ah, siishi naye mimi.
Sasa wewe umejuaje kama Paten ana kiburi?
Most of people wanasema kwamba Paten ana kiburi. Pia kwenye comments watu wanaongea hivyo kwamba nje na interview ya jana aliyofanyiwa jana kwenye kile kituo cha redio, lakini pia hata siku nyingine ambazo anafanyiwa interview maisha yake ya kawaida like kwenye mitandao ya kijamii wanamuona wanaona kama ana kiburi. Swala hili unachukuliaje? Ni kweli Paten ana kiburi hata kwenye siku nyingine au Paten hana kiburi?
Media za bongo nyingi zinamuulizaga yule dogo maswali ya uchonganishi. Sure, hiyo nakwambia. Na hii namtetea kwa 100%. Inaweza ikawa kweli jana dogo alikosea kwa kiasi fulani, lakini inaweza ikawa alikosea.
Kumbe alikosea, unakubali kwamba alikosea. Sasa umekubali kwamba kwa alikosea au kukosea?
Hawajakosea.
Kwa hiyo 100% alikuwa right.
Walistahili na washauri siku nyingine wamuite Chidi Benz wakamuhoji maswali yao ya kitoto, alafu then watapata feedback.
Chukua time. Toka hapa. Mimi kuwafukuza nyinyi wote hapa. Na mabao na mashuti na manini na manini na manini, nikavunja makamera nikaipeleka polisi, lakini kasema wamenifuata wenyewe. Mimi sijui hao nani. Nilikuwa najikinga, najua hawa majambazi.
Kama ndio uniambia walimfanyia vile kwa sababu ni mtoto.
Yeah, exactly.
Oh.
Moja kwa moja.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa mtazamo wako bwana. Alikuwa ni Mushi tupo naye hapa right now ndani ya Mega Media Tanzania. Mtazamo wake ndo kama ambavyo umeweza kusikia right now kwamba anadai kwamba Paten hakuwa na makosa isipokuwa watangazaji wa kile kituo cha redio ndio ambao walikuwa na makosa. Bana, achana na Mushi, lakini tuambie kupitia sehemu ya comments hapo Je, unadhani nani alikuwa na makosa zaidi? Je, ni watangazaji au ni Paten? Hii ni Mega Media Tanzania, mimi ni BALAMA TZ, Balama Tanzania, the King of Vibe. Ciao.